Wananchi wilayani Chato mkoani Geita wameulalamikia uongozi wa hospitali ya wilaya Chato kwa kutozwa fedha za mafuta kiasi cha shilingi 70,000 kwa mtu mmoja pale inapotokea hali ya dharura kwa mgonjwa kuhitaji huduma ya kusafirishwa na gari la wagonjwa. Akizungumza kwa uchungu mbele ya mkutano mkuu wa mkoa wa Geita, Martin Shigela alipokuwa akisikiliza kero za wananchi, mmoja wa wananchi aliyefahamika kwa jina la Anthony Nicolaus, mkazi wa kijiji cha Katemwa, ameonyeshwa kusikitishwa na kitendo cha kuchangishwa kiasi hicho cha fedha kwa mtu mmoja.
Kero yangu iko kwenye afya, hasa kwenye upande wa lile gari ya usafiri. Kutoka hapa kwenda Chato ni shilingi 3,000 au ukikodi taksi unaweza kuambiwa 30,000, lakini ukichukua mgonjwa wako ukifika pale anaweka kwenye ile gari bila kupiga bei. Ukifika Chato unaambiwa changia mafuta 70,000. Sasa unaanza kujifikia mheshimiwa, 70,000 kutoka hapa kwenda Chato. Labda kuna utaratibu gani angalau na sisi angalau, maana lile gari lipo kwa ajili ya sisi wananchi, angalau likawa pungufu kidogo sawa na zile zingine, maana angalau ungekuwa nakwambia kwamba nani ukatafuta gari ya kupeleka wapi Chato, mtakodi 30,000 au 40 au 25, lakini unawekwa mle, tunafika pale unaambiwa changia mafuta 70,000. Je, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapo nini au utatusaidia vipi angalau iwe nafuu? La pili, niko pale pale kwenye afya. Ukifika pale kabla hujamuona daktari unaambiwa sijui kuna kanini kanaitwa mapokezi 3,000. Sikatai, lakini unaenda unamuona mganga. Sasa wakati wa dawa ukienda pale dirishani, dawa zile za 200, 500 unazipata, za kuanzia 10,000, 15 unaambiwa hazipo, nenda kwenye duka lile liko pale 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 kwenye kituo cha afya. Sasa unaanza kujifikiria, humu zimekosekana, humu zimepatikanaje na kwenye kituo cha afya? Asante sana, ndio unaweza kutusaidia mheshimiwa.
Mimi kero yangu miezi kadhaa, kama imepita miezi 5, nenda kujifungulia kituo cha afya cha Tondogo. Baada ya miezi 2 nikabahatika kumsindikiza ndugu yangu kwenda kujifungua, lakini nilipoenda kumsindikiza akatokea mama mmoja akahangaika na uchungu, akahangaika we, baadaye ikaonekana kwamba anatakiwa afanyiwe operation. Sasa alipoenda kufanyia operation, ule muda wa kutoka sasa chumba cha upasuaji ilikuwa ni kumbebelea, hakuna njia ya kumpeleka kwenda hodini, kitanda hakina matairi. Sasa pale tulibeba yule mgonjwa hadi tulichoka. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kutujengea ile barabara kutoka chumba cha upasuaji kwenda hodini.
Halifa Mshana ni kaimu mganga mkuu wilaya ya Chato, amesema serikali imepanga kila mwananchi kuwa anatoa nusu ya fedha kwa ajili ya kuchangisha mafuta pamoja na serikali kutoa nusu ya fedha, huku akishindwa kuridhia tuhuma hizo na kuahidi kwenda kulifanyia kazi suala hilo. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela ameutaka uongozi wilayani humo kuhakikisha wanapanga kwa usahihi fedha ambazo wanachangisha wananchi kwa ajili ya mafuta endapo hali ya dharura inapokuwa inatokea, huku akiagiza uongozi kulifanyia kazi suala hilo.
Naomba nijibu swali la mzee, maswali mawili ya msingi sana aliyouliza. Kwanza nimpe pole kwa sababu hajasema kwamba ni mgonjwa gani aliyepelekwa Chato. Tunafahamu taratibu za serikali.
Mganza we, Mganza we, haya sikilizeni, ngoja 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 ngoja.
Samahani, bado naendelea.
Mganza we, wewe sio kazi yako kumjua ni mgonjwa gani. Wewe jibu tu kwamba gari ni shilingi kadhaa,
Sawa
halafu dawa kama zipo hakikishie zipo, na kama zipopatikana utaratibu gani wafanye zipatikane hizo dawa.
sawa. Kwa mzazi na mtoto chini ya miaka 5 huduma hiyo huwa ni bure. Kwa maana hiyo, kama mtu ametozwa kwa ajili ya mzazi tutalifanyia kazi, au mtoto mchanga tutalifanyia kazi kwa nini ametozwa. Lakini kwa mtu mwingine ambaye si mzazi lakini ni dharura kweli kweli, anapelekwa bure ikiwa mafuta yapo. Lakini kama hayapo, tunamuomba, japo sijajua gharama kamili, kwa sababu inawezekana waliyafanya wenyewe huko, tutafuatilia.
Kama hayapo, nyinyi mmeweka utaratibu gani?
Utaratibu unaotumika ni kwamba Takiwa kuchangia mafuta. Sasa ni kiasi gani alitozwa mkuu? Sijajua alitozwa kiasi gani.
Nyinyi kwenye formula yenu mmeweka shilingi ngapi?
Hapa kwenda Chato na kurudi kwa ambulance na mwendo wa ambulance huwa tunachukua lita 20 mafuta. Ile ambulance kwenda Chato na kurudi kwa spidi yake ni lita 20. Kwa hiyo sijajua alitozwa kiasi hicho, labda akiwa na mgonjwa ambaye ni mzazi au ni mtoto.
Mganza we. Mganza we. Mimi napenda kwenye ziara kama hizi unajifunza. Moja ya eneo ambayo tunajifunza sisi tulioko serikalini ni kwamba nadhani hatujaweka utaratibu maalumu wa kiasi gani mwananchi achangie kwenye gari kumpeleka hospitalini. Sio, mnaelewana eh? Na ukiongea wazi na kwa ukweli na kuweka huru zaidi kwamba tukijua Mganza unapokwenda kwenye kituo cha afya ukakuta matibabu yanatakiwa uende wilayani na gari ipo, ukaambiwa hamna mafuta, lazima kuwe na jedwali linaloonyesha kutoka Mganza kwenda wilayani ziko kilomita kadhaa, uchangiaji wake ni, na kwa sababu ni uchangiaji maana hulipi 100%. Si naeleweka hapo eh? Kwa sababu kama ni lita 20 kwenda na kurudi, ukiambiwa uchangie, unachangia 20% 100 yote, si unatoa hata nusu. Sasa tuacheni tukalifanyie kazi maana ungwana ni kitu kizuri, sio? Tunaelewana eh? Maana nikimwambia huyo abadilishe hawezi. Mimi nikisema nitamka hapa nitakuwa kinyume cha utaratibu, lakini kwa sababu nimetoka kwa wananchi, tutengeneze formula kwenye vituo vyetu vya afya ambako kuna magari ya serikali. Tuseme kutoka kituo cha afya cha Mganza kwenda hospitali ya Chato, iwe ya wilaya iwe ya rufaa, ni kilomita kadhaa, gharama ya mafuta ni shilingi kadhaa. Kwa sababu wananchi wanachangia, ukienda ukahitaji hiyo gari na gari ikawa ni nzima, ukahitaji kuchangia, maanake huchangia lita 20 zote, labda lita 10 au lita 5 au lita 12, zingine serikali inaweka kwenye bajeti zake kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Tukifanya hivyo, wananchi mtakuwa mnajua, hamna mtu atakayeambiwa 70,000, 80,000. Maana usipoweka hivyo, wengine watakuja kutoza hata 150,000 hapa. Kwa hiyo la kwanza tumelimaliza. Sasa twende la dawa.
Sawa. Swala ya dawa ni kwamba kuna maagizo ya serikali ambayo yalipitia michakato mbalimbali na vituo ama hospitali vikalazimika kuwa na maduka ya dawa ambayo yanajiendesha yenyewe. Kwa maana wakati mwingine tunaweza kununua dawa MSD ama tukakosa ikaambiwa haipo. Kwa hiyo tulipewa nafasi ya kutengeneza maduka katika vituo vyetu na hospitali ambayo maduka hayo yatakuwa yanajiendesha yenyewe. Yatajiendesha namna gani? Ni kwamba mgonjwa akifika kituoni asikose dawa. Akiikosa ambayo ilikuwa itoke MSD, basi anunue dawa ambayo mbadala iliyo pale pale kwa bei ile ile ambayo imenunuliwa inachangiwa na serikali, ili kumpunguzia ule mzigo wa kwenda kununua kwenye maduka ya dawa. Kwa hiyo kuna dawa duka ambalo linakuwa ndani ya kituo. Ukienda Chato hospitali utalikuta.
Haya, tolea mfano. Kwa mfano umekwenda unahitaji dawa gani? 10,000.
Dawa ya 10,000 kwa kweli sijaona kwamba kuna kituo ina dawa inafika 10,000 isipokuwa na kwa mfano umefika pale ukaambiwa ununue labda azithromycin ambayo kimsingi ukifika pengine walipoagiza MSD hawakuipata, wananunua kutoka kwa washitiri na kuweka katika duka lile la kituo ili mwananchi aipate pale pale ndani kuliko aende kuinunua nje ya hospitali.
Sawa, tole mfano tu dawa gani ya bei. Sasa ikiwa ndani ya hospitali analipia
Ikiwa ndani analipia.
shilingi ngapi kwa mfano?
Bei huwa hazitofautiani, zina kwa sababu
Ndio. Lakini bei ya ndani ya hospitali na bei iliyoko kwenye duka inafanana.
kwenye duka inafanana. Ilifanywa hivyo ili kurahisisha usiende kununua kwenye maduka ya mtaani.
Mganza oye! Mganza oye! Haya, tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Hapa tunakuja hapa, ndio maana serikali inakuja kwa wananchi, si ndio hivyo? Maana nyinyi ndio waajiri wetu. Kwa hiyo tunapokea mrejesho wa kazi inayofanyika kwa watu wetu. Mtaalamu anatuambia serikali inaleta dawa Na kwa sababu kuna dhana ya cost sharing, yani unapoenda kutibiwa aidha uwe na bima, ile bima inakatwa kulipia matibabu ya daktari, vipimo pamoja na dawa, na zile dawa zina gharama yake. Kama hujakata bima ile, maana kuna hela yako mfukoni, unaambiwa kumuona daktari shilingi kadhaa, sijui mapokezi shilingi kadhaa, unaandikiwa zile dawa, unaambiwa dawa nyingine ni ya UTI labda shilingi 3,000. Sasa nasema kama una bima unakatwa 3,000 kwenye ile bima yako, na kama una hela unalipia 3,000 kwenye duka la hospitali au kituo cha afya shilingi 3,000, na ikikosekana kule unaenda kwenye duka lile ambalo limetengenezwa kibiashara ndani ya kituo, unatozwa bei ile ile shilingi elfu ngapi? 3,000. Sasa kama hayafanyiki hivyo, hayo ndio mapungufu ambayo lazima tukayafanyie kazi.